Mtazamaji, kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, visa vya ugaidi havijasikika katika kaunti za Garissa, Wajir au hata Mandera. Lakini vifo vya watu sita vilivyotokea mwanzoni mwa wiki hii pamoja na vile vya jana vya watoto wanne na chini ya maafisa wa usalama vimewatia wengi wasiwasi. Je, ni njia ya kuvuruga amani sehemu ya kaskazini mashariki baada ya utulivu ambao umeshuhudiwa kwa muda? Mwanahabari Hamza Yussuf alipata fursa na kuzungumza na mratibu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki ya Kenya, Muhamad Saleh, ambaye anafafanua kwamba unyama huo ulifanywa na watu ambao walikuwa wameabiri bodaboda.
Kuuawa kwa walimu 24 katika eneo la Mandera mwaka 2014, serikali iliamuru magari yote ya abiria hususan mabasi kupewa ulinzi kama njia ya kuzuia vifo zaidi. Lakini mwishoni mwa juma lililopita, maafisa watano waliokuwa wakiwapa ulinzi abiria waliosafiri kutoka Mandera hadi Nairobi waliangamizwa ghafla kwa bomu la kutega ardhini. Siku hiyo mwendo wa saa 12 jioni, ambulensi iliyokuwa ikibeba dawa kupeleka hospitali ya Hulugho ilishambuliwa na dereva kuuawa papo hapo. Wengine ndani ya gari hilo waliopata majeraha ni Daktari Kasim Ahmed aliyeshuhudia sinema hiyo ya kuogofya.
Tumesikia tu sauti kubwa, tumeshinda kuonana sisi wote. Unajua kunakuwa na moshi na upepo nyingi na duru nyingi sana. Sasa baada ya kuangalia ule jamaa wangu alikuwa karibu yangu, niliona kichwa yake yote imeenda.
Vyombo vya usalama vimeonekana kuchanganyikiwa na mbinu zinazobuniwa na magaidi hao wasiotaka amani katika maeneo haya.
Yeah, in the past the Al-Shabaab were moving in groups of 5, in groups of 10 and 15, using donkeys, even camels, donkey carts. Right now, they are now changing their strategy. This particular attack now in Mandera, in Elwak, that area of Daba City, they were using boda boda, motorcycles, which is now a new phenomenon.
Kwa sasa hali ya utulivu imerejea katika maeneo ya Mandera na Garissa, ingawa hakuna aliyetiwa mbaroni. Mashambulizi yaliyotekelezwa mwanzoni mwa juma hili yameonekana kutonesha kidonda cha muda. Kibarua cha ziada sasa kitasalia kwa maafisa wa usalama kuweza kutambua mbinu mpya ya wahalifu. Hamza Yussuf, KTN News, Garissa.